Unaangalia Injili ya Milele TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kristo. Ninamvua kila sura ya kuzimu aliyovikwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova Shama, inua mikono juu. Baba uweza, uliyejaa neema na uweza, wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu unayetenda, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa neema ukatawale katika jina la Yesu. Naachilia neema yako Bwana ikafurike juu ya watu wako, juu ya watu wako, wakapokea uzima, wakapokea amani, wakapokea furaha, wakapokea upendo katika jina la Yesu, wakatembea na wewe Bwana, wewe usiyenyamaza kamwe kwa ajili yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mwenye uhai na aseme amen. Anakuja kudili na watu watatu, watu walio na tabia hii: mtu mwenye imani ya Yesu Kristo, amen, mtu mwenye imani ya Yesu Kristo, lakini pia anakuja kudili na mtakatifu na anakuja kudili na aliyeshika sheria za Mungu. Haji kudili na wale watu wenye dini. Watu wa dini hahangaiki nao, hawana shida. Yeye lengo lake ni kumwondolea ibada takatifu Yesu Kristo, ni kumwondolea ibada ya kweli Mungu wa mbinguni. Hiyo ndiyo kazi yake, ndio maana anakuja kumpinga Kristo. Haleluya! Biblia imesema kwamba katika Danieli 9:27 amesema atakomesha dhabihu na sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu ni maombi ya kufunga, ni ibada ya Mungu. Ibada ya kweli ya Mungu haitakuwapo tena. Lakini pia sadaka ya kuteketezwa ni maombi ya kila siku. Mpinga Kristo atakapokuja ataizuia hiyo ibada isifanyike ili aabudiwe yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Danieli sura ya 11:31, naomba usome uone. Anakwenda kutumia, kwa kuwa yeye ni mwanadamu, anakwenda kutumia jeshi la dunia, jeshi la silaha ndilo atakalolitumia katika kufanikisha adhima yake, kuhakikisha ibada ya Mungu inaondolewa duniani, anatawala yeye duniani.
Na wenye silaha watasimama upande wake,
Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi pahali patakatifu, ndiyo ngome,
nao watapatia unajisi pahali patakatifu, ndiyo ngome. Nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, ndiyo, nao watalisimamisha chukizo na nusu. Haleluya! Sasa kitakachotangulia kinachokuja kumleta Kristo Yesu kulinyakua kanisa ni dhiki kuu ambayo italetwa na mpinga Kristo. Na mpinga Kristo Biblia inamtaja katika Wathesalonike wa pili sura ile ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Kimbia hapo usome Wathesalonike wa pili sura ya 2 kifungu kile cha 2 mpaka cha kifungu cha 3 mpaka cha 4.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote. Naomba uanze mstari wa kwanza ili tupate kitu.
Basi ndugu, tunakusihini
Basi ndugu, tunakusihini
kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu
kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo
na kukusanyika kwetu mbele zake,
na kukusanyika mbele zake,
kwamba msifadhaishwe upesi
kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu,
hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuja.
Mtu awaye yote asiwadanganye
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja ule ukengeufu, akafunguliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake
kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya Kila kiitwacho Mungu,
juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika
hata yeye mwenyewe kuketi mahali katika hekalu la Mungu,
katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake,
akijionyesha nafsi yake kana kwamba Yeye ndiye Mungu.
kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Haleluya kanisa, haleluya. Sasa unaona ni kwa jinsi gani kanisa tunalipotosha, tunawaambia Yesu yuko mawinguni, yuko tayari kuja, lakini Biblia inasema yuko azuiaye. Anayezuia ni mpinga Kristo, yaani roho ya ukengeufu itakapotokea ndipo Yesu Kristo atakapokuja kulinyakua kanisa. Yaani ile dhiki kuu itakapokamilika ndani ya siku 1260, siku hizo zikikamilika, Yesu Kristo, Biblia inasema ni kufumba na kufumbua na linyakua kanisa lake ili lisiingie kwenye siku ya ghadhabu ya Mungu. Yaani kanisa halitaingia kwenye dhiki, kwenye siku ya ghadhabu ya Mungu, ila kwenye dhiki kuu ni lazima kanisa liingie, litake lisitake, litaingia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpinga Kristo huwa anakuja kumpinga Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Haleluya. Sasa swali nakuuliza, kama dhiki kuu itakuja kanisa limeondoka duniani na dhiki kuu inaletwa na mpinga Kristo, je, huyo mpinga Kristo anakuja kumpinga nani? Yaani anakuja kumpinga Yesu Kristo ndani ya nani, wakati kanisa la Kristo limeondoka duniani halipo? Hilo swali linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mathayo 24:15 anasema utakapoliona chukizo la uharibifu limesimamishwa patakatifu pake, basi asomaye na afahamu. Haleluya. Asomaye na afanye nini? Ni jambo la kufahamu kwamba kumbe mpaka ije roho ya ukengeufu, roho ya uasi. Na Biblia ukisoma, ukiangalia Wathesalonike ule ambao tumesoma, amefunua wazi kwamba ni yule mwana wa uasi, ni mwanadamu. Haleluya! Huyu aliyeasi ni mwanadamu, ndiye ambaye anampinga Kristo, na anayempinga Kristo na anayemjua Kristo, yanayemtambua Mungu ndiye anayempinga. Hauwezi kumpinga yule ambaye hamjui Mungu. Anayempinga Mungu ni yule anayemjua Mungu. Isaya sura ya 49. Isaya sura ya 49, kimbia hapo. Isaya sura ya 49. No, ni Ezekieli. Sorry. Ezekieli sura ya 28. Ezekieli 28. Ezekieli, soma kifungu cha 28, mstari ule muda wa Yesu Kristo.